Sasa tuangalie CSS border na CSS border radius kwenye hii hapa class yetu ya myForm, ambayo huku kwenye HTML code ni hapa imepewa jina la class myForm. Kwa hiyo hapa form yote na content za ndani. Ku specify border, border ni mstari ambao unapita nje ya element humu. Humu ndo mstari ambao unaitwa border. Kwa hiyo nitaandika border, then hapa inafuata size ya border, naweza nikaweka 10 pixels. Alafu ni aina gani ya border, inaweza ikawa dotted. Nikiklik dotted border ndo inaonekana hivyo, au inaweza ikawa dashed border inaonekana hivyo, au inaweza ikawa inset border inaonekana hivyo, au inaweza ikawa outset border hiyo hapo, au inaweza ikawa groove border kama inavyoonekana. Lakini nimeweka border ni hiyo hapo. Pia unaweza ukaweka border none. Oh, sorry. Border pia unaweza ukaweka 1 pixel ukaspecify rangi unayotaka. Kwa hiyo mimi naweza nikaweka solid, naweza nikaweka green kulingana na border ambayo ninayoitaka na size ya border ambayo ninaitaka, au naweza nikaweka yellow kulingana na ambavyo naitaka. Lakini mimi kwa size sihitaji border yote kwani hapa. Kwa hiyo nikaandika border hapa, nikaandika nani. Nikiandika nani maana yake nini? It means border haitaonekana. Kitu kingine hapa ni CSS border radius. CSS border radius ni nini? Hii hapa ni kona, size ya kona. Hapa tunaona ni sharp corner. Kwa hiyo naweza nikaandika border radius hii hapa. Nikiandika hapa naweza nikaandika katika percent, naweza nikaandika 2% au naweza nikaandika katika mfumo wa EM. EM hii ni range, ina range kuanzia 1 mpaka 10. Kwa mimi naweza nikaweka hata, I mean inaanzia 0 mpaka 10. Kwa mimi naweza nikaweka hata 0.5 EM na border zitaonekana hivyo, au EM na nikisave border zitaonekana namna hiyo. Hivyo ndo maana ya CSS border pamoja na CSS border radius.